But once again kwenye Q exclusive ya QTV, karibuni tena sehemu ambayo mara nyingi unapata mastori mengi sana ya watu mbalimbali ambao wana hang out kwenye mchongo mzima wa entertainment industry. Pia na leo tuko na moja kati ya maninja ambao for the first time ilikuwa ni 2019 ama 2019, ambapo aliweza kupewa nafasi baada ya kupewa platform kwenye moja kati ya jambo kubwa sana hapa nazungumzia Bongo Stars akina Mwamba anaitwa Hamisi, lakini pia baadaye baada ya kufanya poa sana, jina ambalo alikwenda kumbless town ni Hamisi BSS. Moja kati ya maninja ambao naweza nikasema katika washindani wote ambao walikuwa wanashindania 2019, yeye kama alikuwa ndo mtu ambaye ameenda popular sana, utadhani kwamba yeye ndo mshindi wa mchongo, kumbe ni mwamba ambaye alishika nafasi ya sita katika mashindano hayo, ila namna ambavyo alikuwa na vituko na kutendi sana town, jina lake limefanya li pop up na kuwa juu zaidi katika wale ambao walikuwa nominees kwenye mchongo mzima wa Bongo Star Search 2019. Karibuni sana kama ndo kwanza umelink nasi, mimi naitwa Plus na moja kwa moja story tuna link nazo live pamoja naye mwenetu kuitwa Hamisi BSS. Mzee kama kawa,
Kama kawa.
mambo naenda
Mambo yanaenda, Mungu mwema kabisa.
kabisa bwana. Kwanza shavu nene na nini, yani kuna namna ambavyo maisha sasa hivi Hamisi amekufanya uonekane vizuri sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama leo tunapata nafasi ya kuonekana hivi, tunapata nafasi ya kuongea na wewe kakangu Plus, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Hilo ndo kubwa sana.
Zaidi.
Bana, 2019 wewe umeenda viral kuliko washiriki wote wa Bongo Star Search. Aliyekuwa wewe si mshindi, wewe ni mtu ambaye ulisimama kwenye kama ngoma sita kama nitakuwa niko sawa sana. Unadhani kwa nini kwanza Hamisi BSS amekuwa mkubwa kuliko hata kina Meshack, kuliko kina Leandro Alice, kuliko na maninja wote ambao at least walifika hata top 3 mpaka top 5, lakini bado Hamisi BSS ndo limekuwa jina kubwa sana kwa mwaka ule?
Cha kwanza ni Mwenyezi Mungu. Unajua wakati wa Mungu unapofika basi hata ufanye nini, hata upande punje ya mchele juu ya mawe itaota. Kwa hiyo wakati wa Mwenyezi Mungu ulifika. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu ingawa mimi sikuwa mshindi na mimi pia sikuwa ni mtu ambaye labda kwamba najua sana kuliko wengine, hapana, ila tu Mungu wakati wake ulifika ndio ikawa hivyo.
Katikati game imekuwa busy sana na mambo mengi, kuna zile ups and down kibao. Miongoni mwa story ambazo ulishawahi kubang nazo town ni pamoja na wewe kuhusishwa kuaga karibu kipindi hicho na Harmonize ambaye kwa sasa Harmonize yuko busy na mapenzi kuliko mziki, vile ambavyo mitaa inasema, na wewe ni ndugu yako huyu. Mlishia wapi kwanza na Harmonize?
Yuko busy na mapenzi kuliko mziki? Hapana, mimi nafikiri ni kila kitu kina muda wake. Unajua hata hivyo ni maneno tu ya mitaani na maneno pia ya watu, kwa sababu unajua sio kila kinachozungumzwa basi kinaweza kuwa kweli. Unajua mimi nishasemekana sio nitakuwa huku nitakuwa huku, lakini mwisho wa siku namuona Hamisi yuko mwenyewe na watu wake muendelea kumsupport. Kwa hiyo lolote linaweza likasemekana, lakini swala la muda, kama nitakuwa basi itakuwa hivyo, kama sio hivyo basi sio hivyo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea au karibu wowote.
Wanasema Hamisi ni mtu ambaye kwenye interview mara nyingi amekuwa anazungumza vitu fulani, alafu akifuatwa kwenye maisha halisi anabadilika badilika sana. Ni kweli Hamisi huna msimamo na kile ambacho unakizungumza kwenye interview na kile ambacho unakuja kukiishi kwenye maisha yako halisi?
Msimamo wa kitu gani? Kitu gani msimamo?
Mambo mengi yalipita kipindi fulani ulikuwa unaongea hivi, ukifuatwa unasema I'm sorry, haikuwa maana hiyo, cameraman na nini.
Mimi sijawahi kuzungumza kitu kama hicho.
Sasa naomba leo kiwe hapo, yani unachokiongea kiwe, yani kiwe kimeenda.
Tunaongea plus hapa. Mimi siwezi kuzungumza kitu kama hicho. Kama kitu ulizungumza ni ukweli basi ndio ukweli. Kama si kweli si kweli. Kwa nini nidanganye sasa?
Kwa sababu uko straight.
Kwa nini nidanganye?
Umenyooka.
Kwa hiyo watu wananiangalia QTV wanaona mimi muongo.
Hamisi inasemekanaga hivyo kwamba Hamisi kwenye interview atulii.
Hamna kitu kama hicho. Hamna, sijawahi kuzungumza kitu ambacho baadaye nikaja kuwa tofauti hapa. Kama ilikuwa hivi ni hivi. Kwa ni moja haiwezi kubadilika kuwa mbili hata siku moja. Moja ni moja na mbili ni mbili.
Hivi kwenye simu yako una namba ya Madam Rita?
Madam Rita. Nayo namba yake.
Mara mwisho lini kumcheki?
Mara mwisho juzi, kwa sababu nimetoa nyimbo mpya nilimpigia juzi nafikiri, lakini hakuweza kupokea. Yes.
Kwa maana kila ukiachia ngoma lazima umcheki madam.
Sio lazima, lakini si unajua tena wale ndo wazazi. Kwa hiyo bwana bi mkubwa apushi basi hapa, tusogeze hivi. Nataka niende kwa Plus hapa, tunafanyaje? Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mara kadhaa huwa nafanya hivyo, lakini sio lazima kila ngoma napotoa basi nimpigie. Aidha, na sio lazima pia kila napompigia yeye apokee.
Lakini mkiwa pembeni mnasema wale wazazi na nini, sometimes pia nyinyi ndio mnaongoza kusema kwamba ile platform haiko sawa, haiko fair, haiwasimamii, sometimes haitoi mikwanja na vitu kama hizo. Hamisi, kwa nini wasanii wengi wa BSS mnakuwa hamna misimamo? Yaani mnashindwa kuzungumza ukweli yani?
Yaani kama nani? Kama nani? Kama nani?
Wewe unajua hata kuanzia mwaka wako, wewe unajua mwaka wako umetoa kelele nyingi sana town.
Mimi? Jamani, msikilizeni huyu mimi tena. Kelele nyingi, kelele gani kakangu? Mimi sina kelele yoyote.
Wewe ulikuwa nafasi ya 6.
Mimi nafasi ya 6.
Ulipewa kile ambacho ulikuwa unastahili?
Kitu gani? Mimi sikupewa chochote. Kwa hiyo nipewe nini jamani? Umaarufu amenipa inatosha. Umaarufu alionipa inatosha. Kama unajua mimi kwa nini nasema hivi? Kwenye maisha mimi walichonipa kimeniridhisha kabisa na niko radhi nacho, kwa sababu sio lazima mtu akupe kitu chochote zaidi ya kile ulichopewa awali. Unajua usipende sana kutegemea kitu cha ahadi. Yaani wanasemaga watu usiweke matumaini kwenye pesa ya ahadi hata siku moja. Yes, hivyo.
Kwani kuna ahadi ambayo labda ulipewa ambayo unahisi kwamba ngoja kwanza, kuna ahadi ambayo ulipewa labda unahisi ngoja kwa subiri basi kwanza. Kuna ahadi ambayo ulipewa?
Subiri. Yaani nakwambia, yani usiweke matumaini kwenye hela ya ahadi.
Sawa, kuna ahadi ambayo ulipewa BSS na kutimia?
Wewe si unajua plus jamani.
Mimi sifahamu sasa.
Mimi naogopa bwana. Mimi naogopa bwana vitu vingine.
Usiogope bwana. Usiogope.
Mimi naogopa bwana.
Usiogope Hamisi.
Media bwana zina kumbukumbu, miaka 50 baadaye tutakuja kuonesha wewe ndio ulisema hivi. Sasa inatosha. Mimi nasema usiweke matumaini kwenye pesa ya ahadi. Yaani usikope ukategemea kuna hela ahadi baadaye itaingia. Nao binadamu.
Hamisi ni Makonde.
Kabisa.
Watu wanasema Makonde ambayo umetelekezwa Konde Gang inakuwaje? Mbona Makonde zote wapo pale kama uwanja wa nyumbani wanatamba? Au wewe sio?
Wewe ni mtu wala ndogo, si ndio? Mimi sijatelekezwa bwana, ni swala tu la muda na kila kitu kinaenda kwa wakati. Wako pale wa Makonde sawa, lakini mimi pia ni Makonde sawa. Sio lazima watu wote tuwepo Konde Gang na wakati wangu utakapofika, kama Mwenyezi Mungu aliandika mimi nitakuwepo pale, basi nitakuwepo. Kama Mungu hakuandika,
Kuna kipindi kuna stories zinasema kama ilionekana Harmonize kuwa interested na wewe, lakini baadaye akaja akashikwa masikio na watu kwamba Hamisi mwepesi sana bwana, kwa mziki gani bwana Hamisi bwana, Hamisi mbona anaimba kawaida, mtu gani aimbi bila gitaa bwana, mbona hivi mbona vile. Ushakusikia michongo kwamba maneno ya watu walimtwist mchizi mpaka kakuacha nje ya reli?
inasemekana hivyo. Unajua mimi wakati ule Harmonize ni mtu ambaye alionyesha kabisa, akaniposti bwana, huyu jamaa hivi na hivi, nitakuwa hivi. Lakini binadamu tena, si unajua tena Mswahili, mtu mweusi naye ana maneno yake bwana, kwa kushika masikio wenzie. Basi ndio hivyo, nakuta kama sio riziki Mwenyezi Mungu, inakuwa sio riziki. Lakini kama mtu aliwashika masikio, basi sasa unajua sasa achana naye, tusikize sisi. Mimi ndo fulani nimesema. Kwa hiyo hivyo maisha yanaendelea. Kikubwa tu kwamba watu wanaendelea kunisupport, watu wanaendelea kupenda muziki wa Hamisi. Hivyo na Mungu anabariki pale kinapowezekana, basi itakuwa.
Ilikudisappoint kwa kiasi gani kusikia kwamba watu wa karibu wa Harmonize ndo wamekucancel wewe kwenye mchongo ambao maybe mwanzo Harmonize aliplan kufanya kazi na wewe pale Konde Gang?
Sio kufanya kazi, ni kunisaidia. Kwa sababu kufanya kazi, yaani kunisaidia kufanya kazi sasa ni kama mimi ni kama tunaingia sasa tunafanya kazi.
Ndio maana yake kufanya kazi.
Ananisaidia, angenisaidia, lakini kitu kikubwa mimi nazungumza tu kila siku kwamba kitu kama sio riziki yako basi haiwezi kuwa. Kama riziki yako basi itakuwa. Kwa hiyo kama kuna watu labda walimshika masikio au watu walimuhimiza bwana huyu jamaa achana naye, sawa, ndo utashi wake na uelewa mtu ndivyo ulipoishia. Kwa hiyo ni sawa tu.
Ulifanya labda effort nyingine za kumtafuta Harmonize labda private kwamba bro sikiliza, ulionyesha nia, umenitia tamaa, yani taifa likajua, subiri kwanza, taifa likajua kwamba ngoja kwanza, taifa likajua kwamba oya bwana Harmonize kamposti Hamisi BSS kwa kuna kitu kinakuja, na akaongea mambo mengi kwenye caption.
Harmonize ametukaa leo, Harmonize kwa na Kajala jamani.
Yaani hujafikiria kumfuata mchizi tena baadaye, oya mkuu vipi, mbona miaka inapita?
Sio rahisi kwa sababu unajua yeye pia ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo simuogopi.
Unamuogopa Harmonize?
Yaani sasa nazungumza sio rahisi kwa sababu unaweza kuwa unahitaji kumwona mtu afu mwenyewe asiwe na uhitaji wa kukutana na wewe.
Wewe umeshafanya hivyo?
Bro, nisikilize mimi ninachoongea. Yaani mtu unaweza kuwa na uhitaji wa kukutana naye lakini yeye asiwe na uhitaji wa kukutana na wewe, na pia labda yeye yuko busy.
Wewe umeshafanya.
Labda yeye yuko busy. Ndo nazungumza yeye yuko busy na mambo mengine jamani.
Yuko busy, ulishamtrack kwamba oya sikiliza mwanangu, oya Rajabu tuonane Hamisi.
Yaani kama vipi kwa kumpigia simu kufanyaje?
Piga simu ama kwenda DM, oya Roger sikiliza Hamisi hapa naongea. Ule mpango ambao uliongea na kwaje, mimi umenitingisha, mimi nimekaa fresh afu sielewi.
Sasa leo nitamdia mshanipa idea kwamba oya Roger inakuaje ule mpango vipi, mbona kimya? Leo nitamwambia.
Unamwandafia.
Mimi simwandafii, lakini unajua mimi nazungumza sana kwenye muda. Mimi nazungumza sana kwenye muda. Hata maswali yangu ya awali nilijibu hivi kwamba kila kitu kina wakati. Mwenyezi Mungu kama aliandika itakuwa basi itakuwa tu. Hata ifanyaje. Lakini kama sio wakati basi huwezi kulazimisha.
Mwanangu, Mungu yupo lakini pia kuna jitihada babu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mungu yupo lakini pia kuna unafanya jitihada gani?
Wewe unataka jitihada gani?
Nenda pale konde galagala.
Mpaka nikwambie kwamba nilienda nikamlilia jamani, sasa mimi itakuwaje? Hamna bwana. Kila kitu ni riziki tu.
Riziki. Kwa sababu sawa wanasema jitihada wajada, lakini jitihada wajada hiyo hiyo ndani yake kama Mungu hajaandika basi hata ufanyaje?
Lakini lazima kwanza ujitume.
Yaani kujituma vipi? Ndio nipe idea, kujituma vipi?
Ukitoka hapa leo, mtafute Paula.
Paula
Kisha mtafuta Paula, mwambie Paula mpigie simu mama yake.
Sio mchopa, sasa tuendelee.
Kumbe njia unazo.
Twende tunazungumza.
Kumbe unawajua ndugu zako.
Sawa, ndugu zangu wale mimi kwani siwajue kina Mchopa, kina Samchaupole, sawa tuendelee. Kwa hiyo
Bwana linki unazijua kausha.
Amna, kila kitu kitakuwepo tu. Unajua muda mwingine usilazimishe kitu kama sio riski yako. Mungu ana mipango yake. Huwezi jua pia Mungu aliepusha nini. Kwa hiyo ni hivyo.
Hivi mzee unapiga show kweli?
Napiga show.
Vijiji gani hivyo?
Vijiji gani hapa hapa da?
Hapana, mimi sije kuona popote da, popote sije kuona.
Sasa uje kuniona kwa sababu unifuatilie. Unajua sasa mtu anasema mbona Hamisi hatukuoni ukitoa ngoma? Kumbe maskini wewe unifuatilie. Wewe inawezekana unifuatilie. Inawezekana hata Instagram hujanifollow.
Hamisi kwanza picha linaanza mwaka ambao umeisha, sio chango moja tu.
Mwaka gani? Mwaka jana? Mwaka jana mimi nimetoa ngoma nyingi sana kuliko mwaka wote.
Kweli?
Mwaka jana mimi nimefanya vizuri sana, yani katika hii new generation kwa hisabia uliofanya vizuri katika 10 basi mimi huwezi kuniacha. Kwa sababu nimetoa ngoma takriban sijui nilitoa EP mwezi wa pili, nilitoa ngoma karibia 7 ambazo ni single. Kwa hiyo EP nyimbo 4 na 7, nyimbo nyingi karibia nyimbo 11.
Unafanya wapi show Hamisi kwenye stage nyingi za town uonekani bwana?
Sasa wewe unazungumzia katika zile stage labda za labda inatokea labda show fulani, show fulani, show fulani, labda hizo naweza sijapata nafasi. Kuna show ambazo mimi sijawahi kupata nafasi kweli. Kuna hiyo mashow makubwa unasikia sijui labda radio au TV au labda QTV inaandaa show, labda mimi sipate nafasi, kwa hiyo hivyo. Lakini zingine hizi ndogo ndogo tunapata.
Unadhani kwa nini hizi media kubwa katika mashow makubwa, mfano tuwataje labda Wasafi Festival, of course kuna Mziki Mnene, kuna Fiesta, na mbanga nyingine nyingi sana, huonekani huko. Unafeli wapi? Mziki wako ni kwamba sio biashara ama wanaosimamia hawako interested na wewe?
Ni swala la muda. Ni swala la muda kwa sababu sawa, unajua mziki ni kitu ambacho kinahitaji sana uvumilivu.
Muda vipi Hamisi, siku zinaenda?
Mziki ni kitu ambacho pia kinahitaji sana muda. Huwezi kusema kwamba watu labda mziki sio biashara. Huwezi kusema kwamba labda, yani nazungumzia kwamba kila kitu kina kila mtu ana mtu wake. B Plus leo mimi nafasi ambayo naipata mimi kuzungumza kwenye QTV, kuna watu wengine wanakusumbua huko mtaani unapata hii nafasi, lakini inakuwa sio rahisi. Sio, umenielewa vizuri? Yaani tunazungumzia kwamba katika tasnia, mfano labda show fulani, kuna watu wengi ambao tunajaribu kupata zile nafasi, lakini wachache wetu wanapata. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda. Kila kitu kinakuwa kina muda. Labda mimi muda wangu pia utafika na mimi nitapata zile nafasi. Kwa hiyo ni kitu cha kuendelea kumwomba Mungu na kuendelea kupambana pasi na kukata tamaa. Lakini ukiangalia wanadamu kwamba sasa kwa nini mimi leo basi poa safi, inabidi niwe wasafi. Unajua mimi inabidi niwe Konde Gang, unajua mimi naimba B Plus, unajua mimi naimba hata fulani mimi anifikia. Sasa huwezi kusema hivyo kwa sababu ni kila kitu kina riziki na kila kitu kina wakati wake. Huwezi kwenda mbele ya muda, yani wewe uwe mbele ya muda. Yani sasa hivi wewe B Plus uishi kwenye mwaka 2027 haiwezekani. Labda uwepo 2022. Kwa hiyo nazungumzia kwamba kwenye muda. Mimi Hamisi nafanya muziki wangu, napambana, watu wananisupport. Kwa hiyo ikifika muda wangu wa kupata nafasi, sawa, kwenye vijana labda vijana 10 ambao wanatakiwa wakaperform show fulani na Hamisi akawa anahitajika, basi ataitwa Hamisi. Lakini kama anaonekana kuna wengine ambao wametosha, basi sio lazima Hamisi awepo kabisa.
Kuna mwaka mmoja pia umeonekana ukitembea mikoa kama miwili mitatu hivi na Bongo Star Search ukiwa kama host. Nakumbuka pia ulikuwa uko na Mina Ali. Ule mchongo ulikuwaje? Na of course najua baada pale ulipiga pesa nyingi sana mwanangu.
Mimi sikulipwa. Sikulipwa kabisa. Mimi sikulipwa. Yani si ukweli, unataka ukweli? Mimi sikulipwa. Yes.
Ilikuwa mwaka gani kwanza, mtu kumbushe hapo.
Mwaka jana 2021.
Ulihost mikoa mingapi BSS?
Ilikuwa mikoa mitano, karibia mitatu nafikiri. Kasoro miwili mmoja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo.
Ulifanya kazi ya nyumbani fresh.
Kazi ya nyumbani pale ni nyumbani, kwa hiyo tumefanya. So lazima tulipwe bwana.
Fagia tu uwanja fresh.
Nafagia tu uwanja ngoma ikachezwa.
Kitu kizuri sana. Wakisema watu Hamisi anaimba kawaida sana, unajisikiaje?
Kwa sababu mimi sio kila mtu lazima akuelewe kile unachokifanya, unajua. Pia kwenye maisha huwezi kulazimisha mtu yoyote awe shabiki yako. So hivyo tunakuta hata Instagram au huko mitandaoni unapost kitu, yaani wewe hujui ndio maana ulimtukana fulani, kwa hiyo ni yaani hamna kitu. Sio lazima kila mtu aamini kile unachokifanya, kwa sababu hata hao wakubwa zetu, dada zetu, kaka zetu waliotutangulia, kuna watu pia wanawazungumza vibaya kwamba labda mimi sio shabiki wako wewe, mimi pia sio shabiki wa mtu fulani. Kwa hiyo hiyo inatokea kwenye tasnia. Kwa hiyo mimi mtu akisema naimba kawaida ni sawa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao wanajua, tunawajua labda wanawakilisha nchi au wanatuwakilisha Tanzania, Wao pia wanaambiwa kwamba wewe uimbi vizuri, unaimba vibaya. Kwa hiyo kila mtu ana sikio lake.
Kuna kile kibagarashia chako ambacho kilikuwa ndo kama alama wakati uko BSS. Kibagarashia fulani hivi kama kimechoka choka. Bwana hivi kile kipo kile?
Kipo. Yani sio kile kibakashia tu, kwanza ile kaptula, zile ndala, vile vitu vipo.
Mbona siku hizi mbona unyuki ama vina maeneo yake?
Sasa vile vina maeneo yake, vina muda wake. Sasa huwezi kuvivaa tu kila sehemu, utakuwa bango sasa.
Okay. Maana kila vile bwana kuna namna ambavyo unajua wewe Hamisi bwana, watu kuna kipindi ambacho walikuwa wanakupa nafasi kwa sababu kama ulikuwa unatiatia huruma sana, yani ulikuwa unajilizaliza sana.
Ya huruma. Na moja kitu wa Tanzania kitaka kupende kwa haraka ni huruma.
Sasa mbona siku hizi ufanye hivi?
Yani mimi sikuwa natia huruma. Ila muonekano wangu hata ni mimi ninavyozungumza watu wengi sasa, jamaa anazungumza kama anatia huruma kama hivi, lakini ni nani tu tunasema ni muonekano, lakini huruma watu walifanya iwe huruma basi ikawa huruma. Yaani leo B Plus ukizungumza kitu kwenye QTV, watu ambao 50,000 sasa hivi wanaangalia, watu 200,000 wanaangalia kwa sababu wanakupenda wewe na wanakufuatilia wewe, wataamini kupitia wewe. Kwa hiyo kina Madam Rita, BSS, kule kusupport kwa maana anatia huruma jamani. Wananchi nao wakalibeba lile jambo, jamani kweli anatia huruma. Kwa hiyo hivyo.
Msanii gani ambaye ametokea BSS alafu unamkubali sana?
Ama ametokea BSS. Sasa si ni wote watu wasanii wengi wametokea BSS ambao wamepita, walipata bahati ya kupita kina Ibraah wale Konde Gang alipita BSS, unakutana Ibraah alipita elfu mbili na hapana, 2019, 19, 2018.
Ibraah alipita eh? Mwaka gani ilikuwa?
2018. Ibraah alipita. Ingawa hajawahi kuzungumza yeye mwenyewe au vile clip yake, yaani ukitafuta unaweza kuipata. Mimi naweza nikakutumia, naijua alipita, lakini yeye hakupata nafasi hivyo.
Bwana utatupa hiyo. Ilikuwa ni Mtwara ama Dar pia ilikuwa?
Ilikuwa da kipindi hicho kule alitokea kipindi tuko Kigamboni kule hivyo, lakini hakupata nafasi. Kwa hiyo mwaka wa pili wake nikasema, brother alienda mwaka jana, ngoja na mimi mwaka huu pia nikajaribu.
Ulivyoenda kidogo tu.
Mwenyezi Mungu tu na wakati basi.
Mwana kumbe umeaso na Ibraah rafiki yangu, kama unapendwa pia na Harmonize. Yaani kwa nini uingie makondeni pale?
Yani sasa unajua hilo swali watu wengi mtanifanya nilie sasa. Yaani Mwenyezi Mungu bwana, sijui nizungumze vipi, lakini anyway tuache mambo. Tuseme tu kwamba kila kitu kina mipango na kila kitu kina muda wake. Unajua, mimi leo hii siwezi kulazimisha Hamisi kuwepo sehemu fulani. Wenyewe watakapokuwa tayari wataonesha kwamba wanauhitaji na wewe, lakini mimi binafsi nishie kupambana sana kuhitaji nafasi. Unaona? Lakini unakuta mtu wako wa karibu au wa karibu ndivyo wewe wao wanatamani wewe usiwe pale. Kwa hiyo haina haja kuilazimisha sana iwe, tutatoa na damu tu mwisho siku basi. Riziki yenyewe chache hii, watu mtu riziki yenyewe chache hii jamani, mtu nani. Kwa hiyo unaacha tu vitu vingine maisha yaendelee.
Unachomaanisha kwamba unaweza kuwa unapambana kuingia sehemu lakini watu wako karibu ndio wakawa wanabana sana. Usikute moja kati ya kitu ambacho kimefelisha leo hii Hamisi kuto kushindwa kujiunga, I mean kushindwa kujiunga Konde Gang. Labda Ibraah pia.
Hapana. Wewe unahisi hivyo, lakini hapana. Sijamtaja mtu, nimesema tu kwamba inawezekana, lakini sitilii maanani sana kwa sababu mimi na yeye hatuna ugomvi na tunapigiana simu, tunawasiliana. Kwa hiyo nafikiri ni vitu tu vya muda. Mwenyezi Mungu atakapoamua kuwa inakuwa, lakini kwenye maisha bwana, wakati mwingine usilazimishe sana kitu fulani kiwe kwako. Huwezi jua Mungu anaepusha na nini. Hapo awali nilisema kwa sababu huenda wewe ukaizania kheri, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu ashaiona shari. Kwa hiyo usilazimishe bwana, sasa mimi leo lazima huwezi jua kesho. Kwa hiyo tu inatosha. Mwenyezi Mungu anabariki, tuna hema, umeona, tunapambana, kama hivi tunatoa video zetu, tunafanyaje, inatosha.
Pesa gani nyingi ambayo Hamisi BSS ameshawahi kudhulumiwa na kikaa something anasema kama ningepata ile pesa ningepiga hatua kwenye aina moja ama nyingine?
Pesa gani nyingi ambayo mimi ningepata? Mimi nafikiri labda nizungumzie mimi binafsi. Mimi kama ningepata labda pesa ya BSS wakati ule, ningefanya vitu vikubwa sana, kwa sababu nilikuwa na karibia asilimia zote mimi za kushinda, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu ambaye naongoza kwa kula sawa za mtandaoni na za kwenye simu. Mimi pia nilikuwa naongoza kwa watazamaji wengi, kama nilikuwa natazama watazamaji ndo kupewa ushindi. Mimi pia ndo nilikuwa naongoza kwa kila kitu, yani kwa pale ambaye kwa wakati ule hakuna alikuwa ananifikia. Hakuna alikuwa ananifikia. Sasa unapopanga kitu na binadamu wenzako pia wana mipango yao, Mungu wakati huo anapanga, shetani anapitia njia, kwa hiyo mambo yanakuwa tofauti kidogo.
Kwa Hamisi naamini kwamba 2019 yeye ndo alistahili kuwa mshindi wa BSS kwa kila namna.
Yaani kwa kila namna, yaani huwezi kumwambia mtu una pointi gani ya kuniambia mimi sipaswi kuwa mshindi. Hata ulizwe nani una pointi gani za kuniambia, kwa sababu na vithibitisho vyote. Mimi nilikuwa naongoza kula, naongoza watazamaji, naongoza wafuatiliaji, naongoza mashabiki mtaani. Hakuna. Labda ningekuwa naangalia umri kweli, ningekuwa wangesema mimi siwezi, lakini katika nini? Hakuna, hakuna, hakuna. Huyo mshindi wao yuko wapi? Unamuona? Hakuna. Hakuna. Simekubali hakuna. Mbona cheka? Hakuna, yani hakuna, hakuna, hakuna. Ni mimi. Yes, hivyo.
Bwana sawa, lakini pia kwa sasa tayari unapambana mwenyewe kwenye game. Najua hatuoni kama una strong management na vitu kama hizo. Labda tuambie changamoto gani ambayo inakukabili sana katika ufanyaji wako wa kazi, namna ambavyo game unaiona leo.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapo nilizungumza mwanzoni wakati tunaanza kuzungumza nikasema kwamba cha kwanza mimi leo napata nafasi plus bro unanipa hii nafasi ya kuonekana, unanipa nafasi kwenye QTV. Nafasi kubwa sana. Mimi namshukuru sana kakaangu Director Otieno, ananisupport, ananifanyia video, tunafanya hivi, ni kama manager. Pia namshukuru brother wangu manager IDM ananisupport, bwana mimi kidogo hichi kidogo chetu tunafanyaje hivyo. Nashukuru pia maproducer kina Bani Music na J Drama, kina nani, watu wengi ambao wananisaidia katika muziki wangu. Kwa hiyo support kubwa nafikiri ni kukosa tu uwekezaji, kwa sababu muziki sasa hivi umetanuka kidogo, unahitaji uwekezaji mkubwa ukilinganisha na hapo awali ambao kaka zetu walitutangulia au watu wetu ambao tunawatazama kama vioo, imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu sasa hivi ushindani mkubwa sana ukilinganisha. Sasa hivi vijana tuko wengi ambao tunapambana huko mtaani, kila mtu yes. Kwa hiyo kama una uwekezaji basi ndio changamoto. Hata kwangu mimi ndio changamoto kubwa, uwekezaji.
Tukirudi kwenye trend nyingine ya maisha sanaa sasa hivi yalivyo, tunaona kama wasanii wengi ambao mnakuja vizazi vipya, mna trend kubwa kuingia kwenye mahusiano na wadada ambao tayari wapo kwenye game kitambo sana. Mfano of course ndugu yako Harmonize Loi, ni baba la baba kwa Kajala, lakini pia mshikaji wako tena Ibraah amesha share shuka moja na Miriam Odemba. Lakini kama itoshi, kuna watu kama kina Kusa wapo na kina Anti huko walikuja tu kama kina Platform na kina Ruby pia. Kuna stories za watu kama kina Mata na kina Irene Uwoya, kina Kayumba, mambo mengi sana. Ibra, I mean Hamisi kama Hamisi yeye nani ambaye anamtazama kwa dada ambao wapo kwenye piki kwamba of course kama yule angenyoosha, Hamisi angenyoosha mchongo.
Mimi sitaki kwanza mahusiano sasa hivi, sitaki mahusiano, na pia mimi sinaga ndoto za kuja kutembea na mtu maarufu. Mimi sipendi tu watu maarufu binafsi. Siwapendi watu maarufu kwa sababu naamini huenda wakawa wao sio sahihi sana kwangu. Ingawaje tuna plani wasanii kwamba mtu ukiwa na mtu fulani naye atakupush kwa upande, lakini mimi tofauti. Ndio maana sijawahi kuweka mahusiano yangu wazi na hujawahi kujua mimi natokana nani. Kwa hiyo sasa watu maarufu mimi hapana kwa kweli.
Nimesema mtu kama Uwoya anakubless huyo.
Mimi siwakubali, yani ndio tatizo. Mimi sikubali kwamba sasa hamna.
Irene Paul mkubali.
Sasa simkubali yani kwa sababu yani mimi sipendi watu maarufu. Yani sio kwamba siwakubali, ila mimi sio mtu mwenye kupenda kuwa na mahusiano na mtu maarufu.
Mariam Sepetu huyo hapa anakuambia unapenda kuwa na mahusiano na nani?
Na mtu tu wa kawaida. Hata mimi pia ni mfano mimi ningelikuwa sio maarufu, sijulikani kabisa, basi mimi nisingependa kuwa na mahusiano na mtu maarufu. Japokuwa kidogo mimi na umaarufu mdogo, lakini nisingependa kuwa na mtu sasa mtu maarufu. Unajua watu maarufu ni watu ambao wana mambo mengi.
Anyways, kwa sasa upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Unatumia sabuni gani?
Sabuni ziko nyingi kwenye kuogea, kwenye kuosha vyombo, sabuni za kufulia, na wakati mwingine pia sabuni watu wanatumia pia kwenye matumizi mbadala, kwa sababu kuna kauli wanasema kwa tunafuata utelezi utamu tunao wenyewe. Kwa hiyo kama sabuni unakuwa unaweza kujitaradadi, basi unajipa vitu vyako mwenyewe, unachagua mwenyewe ukubwa unaotaka.